Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Siku moja tu baada ya viongozi wa CORD kupasua mbarika wakidai viongozi serikalini hususan mrengo wa Jubilee na wakuu katika idara ya polisi wamehusika kwenye unyakuzi wa ardhi inayozozaniwa katika mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi. Mchana wa leo, Waziri Ngilu amejitokeza kujitetea dhidi ya madai hayo. Waziri Ngilu amesema kwamba wote ambao wametajwa na seneta wa Kakamega Bony Khalwale kwenye taarifa ya CORD hapo jana wamekana kuhusika, huku akisema swala hilo ni kesi moja tu kati ya 7,000 za ardhi za kibinafsi zinazoshughulikiwa katika mahakama humu nchini. Wakati huo huo, polisi walionekana wakikimbizana ama kukimbizana na muda kusitisha shughuli za ujenzi kwenye ardhi hiyo mapema hii leo.
Yesterday, a press statement read by Senator Boni Khalwale on behalf of the CORD leadership named senior government officials, including the deputy president and me, among others, as being involved in this matter. I have talked to all those people who were mentioned yesterday, including the deputy president, and I want to say here and now that they all confirmed to me that there is nothing, that nothing can be further from the truth, that there is nothing, absolutely, that they know about this piece of land. There are also serious allegations, and I expect that those leaders who present, who need and who know anything about these cases, and if they have any evidence, they may have to go to the relevant investigating agencies, and they need to do so